Niambie kwanza, jijulishe kwanza, watambulishe wasikilizaji ambao wanatusikiliza, wewe ni nani na unatokea wapi na lengo na madhumuni la kuwa hapa na Mswahili fulani kutoka Washington DC.
Okay, na naitwa Frank Dickson, hilo ndo is my real name, jina langu lenyewe, na Midi Flava ni jina la kisanii ambalo natumia. Kwa hiyo jina langu ni Frank Dickson, hilo ndo jina langu halisi, na Midi Flava ndo jina ambalo natumia kwa kisanii.
Midi Flava, yeah.
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nimezaliwa hapa hapa, nipo hapa hapa. Kijichi ndo hometown wanakwambia, mtaani kabisa. Yeah.
Kijichi yenyewe mwanangu.
Na Kijichi yenyewe, all the way from Kijichi. Nipo hapa nakula interview na Mswahili fulani kwa ajili ya kuitambulisha ngoma.
All the way from, ukisema Mswahili fulani useme all the way Washington DC.
Yeah. From Washington DC, of course, right.
That's what I'm talking about. Okay.
Kabisa kabisa.
Ni swali moja ambalo lengo na madhumuni kiufupi sana tunakwenda. Lengo na madhumuni la kusema uwe mwimbaji na kupenda muziki ni nini? Kwa ufupi kidogo sana.
Lengo na dhumuni.
Nini kilichokufanya kuingia katika uwe mpenzi wa muziki na kufanya muziki?
Ya kwanza mimi napenda, unajua mimi niko very emotional. Huwa nikisikiliza muziki niko very emotional. Na muziki mimi unanifanyaga muda mwingine niwe fresh, nikiwa na huzuni unanifanya unanitoa ni zile, si unajua kuna hali fulani hivi unakuwa unaisikia. Sasa naamini unajua muziki ni tiba
Sana.
sana, na nataka niwape tiba hiyo watu kwa staili zote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo dhumuni ni kuwafikishia watu ujumbe, kuwatoa watu stress, kuwatoa watu baadhi ya vitu. Unajua watu wanakuwa na mizigo mingi. Mfano kama mimi binafsi, mama yangu mzazi anakuwa na mizigo mingi sana. Kwa hiyo nikimpaga ladha kidogo anakuwa stress zile zinatoka. Kwa hiyo nikasema kumbe hili swala ni tiba. Sasa ngoja tufanye kitu kiwe kweli, maana unajua mizigo ni mingi.
Ndio.
Kwa hiyo hasa ndo dhumuni halisi.
Okay, Miri na umemtaja Maza hapo, labda labda katika familia kuna mtu yote ambaye yuko katika muziki mpaka wewe ukapenda muziki?
Yeah.
Sababu nimemsikia umemtaja Maza, lakini cha kwanza hapo katika muziki naona kwa wasanii wote ambao duniani lazima watangulie na mama.
Yeah.
Kwa hiyo labda wewe ni chimbuko ni nini, labda kwa mama ama kwa wazee, familia na wengine?
Ya chimbuko, mimi mzee wangu pamoja na mamangu wote ni wapenda muziki binafsi, japo mzee wangu mimi ametangulia mbele za haki, amefariki tokea 2012.
Pole sana.
Asante sana. Yeye alikuwa ni dancer. Kama ukiangalia kwenye akaunti yangu kidogo navunja vunja pia.
Uko vizuri mzee.
Na yeye pia alikuwa ni, of course alikuwa anapenda sana hip hop. Lakini wangu mimi ni mwimbaji gospel. Kwa hiyo wanasemaga vya kulanda vinazidi.
Sana.
Kwa hiyo unaona kabisa hao mataifa mawili yamezaa taifa moja linalopenda muziki kupitiliza. Umeona, na hata pia sisi kwetu tumezaliwa wawili, niko mimi na dadangu. Dadangu pia naye ni mwimbaji wa gospel. Kwa sisi wote wawili, yani kote familia nzima inapenda muziki. Na kiukweli mamangu mimi ananisupport vilivyo. Na ndio maana pia nina confidence ya kufanya hili jambo. Unajua watu wengi wanaamini muziki ni uoni nini, lakini mamangu mimi ananisupport vilivyo. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Kitu cha kwanza ambacho kilichofanya nyimbo ya kwanza labda ukajitia kwa wewe ni mwimbaji, ulikuja na kibao gani na sehemu ni wapi na ulikuwa na age gani?
Na nilikuwa niko form 1, ilikuwa 2014. Nilikuwa 2014 na alinipeleka studio alikuwa ni dada yangu. Kwa sababu nilikuwa naimba imba tu hapa hapa natunga tunga nini. Sasa siku akanifanyia surprise, akanambia nataka uende studio, kaa hapo, tunga ngoma, beat hilo hapo, flow nalo. Kwa ilikuwa ni changamoto kwangu mara ya kwanza, lakini baada ya kuingiza na kuja kujisikia nikasema, kumbe mimi naweza.
Kingston Record on the fire.
Yeah, it is what it is on me. Smell forever. Asna maisha tafanyaje tena?
Huh. I gotta hustle hard daily kwenye street, I gotta hustle hard daily, wakubali flow zangu kwenye beat, I gotta hustle hard not to compete, I gotta hustle every day, nisimame nisianguke niwe fit. Hii dunia so ya kwetu na unajua lazima jasho limwagike kama mjini wewe unataka kusumbua life sultani gumu kutusua wanyamwezi so wajinga bana kusema ile kila tu wadua piga goti sala nambo hasu zangu zishimike hii sauti yenye hasira mbali ifike tena waona nini wazishike mimi nisishike hapo mpaka kieleweke kazi kupambazuke mjini nisikike staki za kufeki kwenye mitandao hawanaga do ila mbwembwe ni kibao nazitaka kweli staki kuwa chawa wao nikamate game waniite baba lao napambana sana usiku mchana na kaza nifike far na minyana kimbizani shinde njaa wengine bila bila wanaona joto kaza wamezilaka watoto sikati mitama na washa moto nikamata sachapa ntimize ndoto.
Mingle every day, mingle every day.
Oh no,
Mingle every day, mingle every day. Mingle every day, mingle every day.
Oh no,
Mingle every day, mingle every day. Mingle every day, mingle every day.
Oh no,
Mingle every day, mingle every day. Mingle every day, mingle every day.
Oh yeah,
Mingle every day, mingle every day.